Take you to the Word of God.
Isaya
Isaiah
sura ya 6 mstari wa 8.
chapter 6, verse 8.
Isaya sura ya 6 mstari wa 8.
Isaiah chapter 6, verse 8.
Biblia yako na yangu inasema,
My Bible and your Bible say,
kisha nikasikia sauti ya Bwana
also I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send?
ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
And who will go for us?
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Then I said, here am I, send me.
Sikia mpendwa, kichwa cha somo kinasema umeitwa kwa ajili ya utume.
Listen, brethren, the title of my sermon says, you've been called for mission.
Umeitwa kwa ajili ya utume.
You've been called for mission.
Tufumbe macho tuombe.
Shall we close our eyes as we pray?
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sabato ya pekee.
Father, we thank you for this particular Sabbath.
Asante kwa ajili ya mikakati yako kutukumbusha kwamba tumeitwa kwa ajili ya utume.
Thank you for reminding us that we are called for mission.
Fanya hili lieleweke katika vichwa vya kila mmoja wetu.
Make it understood in the brain of each and everyone.
Tuliamini katika roho zetu na tuliweke katika utendaji wa maisha yetu ya kiroho, kusudi siku litakaporudi
We believed in our spirits. Shall we put it into action so that by the time you come,
tuweze kukulaki pale mawinguni,
we may meet you in the air?
tukisikia sauti ile tamu inayosema, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia kwa furaha ya Bwana wako.
When we hear that sweet voice that says, good, faithful, and servant, you were faithful in a few, go in and rejoice in many.
Sasa Baba, tunapoenda kufungua neno lako, Roho wako Mtakatifu akatuelekeze.
Now, Father, as we go to open your word, may your Holy Spirit teach us.
Katika jina la Yesu naomba,
In the name of Jesus we pray.
amen.
Amen.
Umeitwa kwa ajili ya utume.
You have been called for mission.
Kanisa la Waadventista wa Sabato wengi hatulielewi.
The Seventh Adventist Church. Most of us do not understand it well.
Tunafikiri kuitwa Mwadventista Msabato imekufanya uqualify kuwa mtume wa Yesu.
We think to be called an Adventist makes you qualify to be a disciple of Jesus.
Lakini naomba nikwambie asubuhi ya leo,
But let me tell you this morning,
ndani ya Biblia hutakuta neno Mwadventista Msabato.
in the Bible, you will not find the word Seventh-day Adventist.
Ndani ya Biblia hutakuta neno Mwadventista Msabato.
In the Bible, you will not find the word Seventh-day Adventist.
Lakini ndani ya Biblia tunatambulikana kwa jina lingine.
But in the Bible, we are known by another title.
Na hilo ndio jina Mungu anataka tulijue.
That's the name that God wants us to know.
Na hilo hao wanaojitambua kwa jina hilo ndio hao watakaotambua kwamba wameitwa.
And those that know themselves by that name are the ones that shall recognize that they've been called.
Ufunuo 12 mstari wa 17.
Revelation 12 verse 7.
Ufunuo 12 mstari wa 17.
Revelation 12 verse 7.
Wewe kama utabaki ni Mwadventista Msabato tu,
If you remain only a Seventh-day Adventist only,
waweza kubaki na uadventista wako, lakini usiwe sehemu ya jina hili.
you may remain with your Adventism. You may not be part of this name.
Na mimi leo ninatamani wote tugeuke, tupige hatua, tutoke kuwa Waadventista wa Sabato, twende kwenye lile jina la Biblia litakalo tufanya tujue wajibu wetu.
I long that all of us today turn, that we make a step, moving from being Seventh-day Adventists to go to the biblical name that shall make us know our purpose.
Maana kuwa Mwadventista Msabato unabaki kama majina mengine.
Because being an Adventist, you remain as the name with like any other name.
Ndiyo maana leo mpaka kuna mvao wa Kisabato,
That's why today we have the dress code of the Adventists.
kuna mnyoo wa Kisabato,
There is the haircut of the Adventists.
sijui kuna nini ya Kisabato.
I don't know, there is what of the Adventists. Yes.
Lakini nataka nikwambie, Ufunuo 12 mstari ule wa 17
But I want to tell you, Revelation chapter 12, 12:17.
anasema hivi.
This is what he says.
Ufunuo 12:17.
Revelation 12:17.
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
And the dragon was enraged with the woman,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
and he went to make war with the rest of her offspring,
wazishikao amri za Mungu
who keep the commandment of God and have the testimony of Jesus.
na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
And he stood in the sand of the sea.
Joka hakasiriki Waadventista wa Sabato.
The dragon does not get angry with the Adventists.
Shetani anakasirikia masalio
The devil is angry with the remnants,
wanaoshika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu.
those that keep the commandment of God and the faith of Jesus.
Kwa hiyo uweza kuwa Mwadventista Msabato usiwe na vita na nyoka na joka.
You may be an Adventist, But the dragon won't be angry with you.
wala usiwe na shida na ibilisi, wala ibilisi asikusumbue.
You may not have a problem with the devil. The devil may not trouble you.
Lakini unapoamua kuwa masalio, ushike amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu, umetangaza vita.
But if you remain to be the remnant, you keep the commandment of God and the faith of Jesus, you will be in the battle.
Na Yesu anasema ushuhuda wa Yesu
And Jesus says, the testimony of Jesus
ni roho ya unabii.
is the spirit of prophecy.
Ufunuo 19:10
Revelation 19:10.
ni roho ya unabii.
That is the spirit of prophecy.
Hapa tunao masalio,
There we have the remnants.
na hawa masalio wako ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, wengine wako nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
And the remnants are in the Adventist church. Some are outside of the Adventist church.
Hawa ndio wanaotambulika,
These are the ones that are known.
wako vitani, wako vitani, wana vita ya kushinda, na hawa ndio washindi.
They are in the battle. They are in the battlefield. They have the battle to conquer. And these are the conquerors.
Sasa nisije nikawapoteza, mtaniuliza sasa mbona tunajiita Waadventista wa Sabato, sasa ni nini?
Now, I don't want you to get lost. Why are we called Seventh-day Adventists?
Najua humu kuna watu wachanga wasiojua hilo.
I know some are still infants in faith.
Naomba niwaweke vizuri.
Let me make it clear.
Jina la Seventh Day Adventist Church
The name Kanisa la Waadventista wa Sabato
lilisajiliwa rasmi mwaka 1863,
was
1863,
registered in the year
1863,
1863
kwa sababu ya sheria za nchi.
because of the laws of the land.
Maana hamwezi kumiliki viwanja,
Because you may not own plots,
huwezi kumiliki nyumba, huwezi kuwa na uhuru wa kukusanyika, huwezi kuwa na viwanda, huwezi kuwa na magari, huwezi kuwa na mashamba, huwezi kuwa na kila kitu kwenye nchi ya watu
you may not own a house, you may not have the liberty to gather, you may not have industries, you may not have vehicles, you may not have fields, you may not have everything in the country with no justification of owning those properties.
bila kuwa na uhalali wa kumiliki hivyo vitu. Na kusudi umiliki
And for you to own, they must recognize you.
lazima wakutambue, na kusudi wakutambue lazima uwe na jina.
And for you to be recognized, you need to have a name.
Kila mtu hapa na jina, ndio maana unatambulika.
Each one of us has a name. That's why you are recognized.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo ni jina la utambulisho, na majina tuliyo nayo wala hayaendani na tabia tulizo nazo.
That is the name that identifies you. And the names that we have do not go with the character that we have.
Wako ambao majina yanaendana na tabia kama huko nyakati za Biblia, lakini leo unaweza kukuta mtu anaitwa Furaha, lakini ukimwangalia ndio machozi yanadondoka kila siku.
Some, they match their characters' names, even in the time of the Bible. But today, you may find a person called so-and-so, but looking at him, you may even cry.
Kwa hiyo majina ya sasa ni utambulisho tu.
Therefore, our current names, they are just for identity purposes.
Ndiyo maana kanisa likalazimika kupata utambulisho
That's why the church was to get the identity.
kusudi liweze kujulikana.
For us to be known.
Kwa hiyo tunajulikana serikalini, nje ya nchi, popote, wewe ni Mwadventista Msabato.
Therefore, we are known in the government, outside the country, wherever. You are a Seventh-day Adventist.
Lakini tunapokuja kwenye masuala ya kiroho,
But coming to spiritual matters, you must be a remnant.
lazima uwe masalio, ubaki na vitu viwili, ushike amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu.
You remain with two things. You keep the commandment of God and the testimony of Jesus.
Amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu.
The commandment of God and the testimony of Jesus.
Kama hili lina shida kwangu na kwako, wewe ni Mwadventista Msabato, sio masalio.
If this has a problem to you and to me, you are an Adventist, not the remnant.
Na kwa sababu hiyo
And for that reason,
masalio wana utume.
the remnants have a mission.
Masalio wanajua wako vitani, wana utume.
Remnants, they know they are in the battle. They have a mission.
Na Biblia imeweka utume wazi
And the Bible puts this mission clear.
katika Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka 12.
In Revelation 14:16 to, it sets it very clear of the remnants, because they know they are in the battlefield.
Imeweka utume wazi wa masalio, maana wanajua wako katika vita. Kwa hiyo wanatangaza utume wao
For they declare their message
katika kupitia malaika watatu wa Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka wa 12.
through three angels of Revelation 14, 6 to 12.
Hiyo utasoma mwenyewe.
You read it at your own time.
Lakini utume wa kwanza ni kuambia watu wa muabudu muumba wa mbingu na nchi,
But the first mission is to tell the people to worship the creator of the heavens and of the earth.
si kitu kingine.
Not any other person.
Utume wa pili ni kuambia watu watoke kwenye mifumo bandia ya ibada, maana imeanguka.
And the second message is to tell the people to come out of fake systems of worship because it's fallen.
Maana imeanguka. Utume wa tatu ni tahadhari kwamba kama wataendelea kubaki huko, kama wataendelea kubaki huko, watakutana na adhabu ya Mungu.
The third mission is the warning that if they remain where they are, if they remain where they are, they shall come across the wrath of God.
Hakuna mtu anayeweza kutangaza ujumbe huo mpaka wewe mwenyewe uwe umetoka huko,
If you go to declare this message, you have to march to move out of that place.
uwe masalia.
You become a remnant.
Ni ujumbe wa masalia.
It is a message of those who are remnants.
Na Mungu anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, ameita masalia hawa kwa makusudi,
And God says, God says, and God says, He called the remnants purposeful.
ametuita kwa makusudi.
He has called us with a purpose.
Petro wa kwanza
The book of First Peter, 1 Peter chapter 2, verse 9.
sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema,
The Bible says,
bali ninyi ni mzao mteule,
but you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kutangaza
that ye shew forth the praises of him
fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani
who has called you out of darkness
katika nuru na kuingia katika nuru yake ya ajabu.
into his marvelous light.
Mpendwa, hiyo ndiyo kazi tuliyoitiwa,
Beloved, that is the job we are called for.
na Yesu amekuita kwa sababu hiyo.
And Jesus has called you for that purpose.
Wewe ni masalia, umechaguliwa.
You are a remnant. You are chosen.
Hukuja humu kanisani kwa bahati mbaya.
You didn't come in this church by chance.
Kama ulisukumwa twende, unakwenda, ukajikuta huko kanisani,
If you were dragged, go and you go.
ilikuwa ni bahati yako ulikuja hivyo.
It was just by chance that you came.
Piga hatua sasa, haleluya.
Now make a step.
Lakini wengi tulikubali kwamba sisi tunaikubali imani hii
But most of us said yes, that we accept this faith.
kwa makusudi.
Purposeful.
Anasema wewe umeitwa kutangaza.
He says you are called to proclaim.
Wewe umeitwa kutangaza.
You are called to proclaim.
Mchana wa leo ni wasihi wanakwaya, ni wasihi mshiriki mmoja mmoja.
This afternoon, I want to beseech the choir members. I want to beseech every member.
Umeitwa kwa ajili ya utume.
You are called for mission.
Wewe ni masalio.
You are a remnant.
Wewe si wa kuja kusali tu na kuondoka.
You are not meant to come to worship and go.
Una utume wa kufanya.
You have a mission to perform, to tell others good news.
Uwaambie watu habari njema. Umepata nini ndani ya imani hii?
What have you got in this faith?
Mchana wa leo sina hakika kama wetu tunajitambua
This afternoon, I'm not sure if we are all fully aware
kwamba hivi tumeitwa kwa ajili ya utume.
that we are called for mission.
Sikiliza wapendwa, kama hujitambui,
Listen, brethren, if you don't identify yourself,
saa imefika ujitambue
the time has come for you to know yourself.
kabla haijaja lile fungu la Mathayo 7:21.
Before Matthew 7:21 comes,
Tunalipeleka kwa watu wengi huko nje,
we take it to others outside.
lakini Biblia inasema Mathayo 7:21, si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa nani,
But the Bible says, Matthew 7:21, not all that call me Lord, Lord shall enter into whose kingdom,
bali wafanyao mapenzi ya nani?
but those that do the will of who?
Mapenzi ya nani?
The will of who?
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu hiyo Yesu anasema mapenzi yangu ni haya, kumhubiri yeye aliyenipeleka.
And for that reason, Jesus says, this is my will, to proclaim the one who sent me.
Watu watoke gizani waingie kwenye nuru ya ajabu.
People should come from darkness to come to the light.
Mchana wa leo ni wasihi washiriki wenzangu, Yesu amekuita kwa ajili ya utume.
This afternoon, I want to beseech you, my fellow members. Jesus has called you for mission.
Usianze kukaa kanisani kwa mambo mengine.
Don't stay in church for other businesses.
Haijalishi kwa namna yoyote.
Doesn't matter anyhow.
Wewe umechaguliwa, ni masalio.
You have been chosen. You are a remnant.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni masalio.
You are the remnant.
Mambo mengine yote yataisha.
All other things shall come to pass.
Yataisha.
They will come to the end.
Lakini wewe unabaki masalio wa Bwana.
But you remain as a remnant of the Lord.
Unajua utume wa masalio
You know, the mission of the remnant
ni kutangaza utukufu
is to proclaim the glory
wa Mungu
of God,
na kuwaongoza wengine
and to lead others
waweze kukubaliana Na injili ya milele,
To agree to the eternal gospel.
waweze kukubaliana na wokovu unaookoa.
To agree to the saving salvation.
Mjumbe wa Mungu Ellen G. White
God's servant Ellen G. White,
katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote
in the book The Desire of Ages,
cha mwaka 1898
of the year 1898,
ukurasa wa 398
page number 398, this is what she writes.
anaandika hivi: watu watakaohubiri ujumbe wa malaika watatu
The people that shall proclaim the message of the three angels
ni masalio wa Mungu wa siku hizi.
are the remnants of God of this day.
Watu watakaohubiri ujumbe wa malaika watatu
The people that shall preach the message of the three angels' message are the remnants of God of this day.
ni masalio wa Mungu wa siku hizi. Swali, wewe ni masalio
The question is, are you a remnant?
au wewe ni Mwadventista tu?
Or you are just an Adventist?
Wewe ni masalio au wewe ni Mwadventista tu unayekuja kanisani na kurudi kama desturi?
Are you a remnant? Or you are just an Adventist who come to church and go home?
Wayahudi walikuwa ni wasabato wazuri tu, wanaenda kanisani na kurudi, lakini Yesu hawakuwa naye.
The Jews were good Adventists. They could go to church and go back home. But they didn't have Jesus with them.
Hata alipokuja hawakumtambua.
Even when he came, they didn't recognize him.
Ninakusihi mpendwa, hama kuwa Mwadventista wa kawaida, anza kuwa masalio, ndipo utakuwa mhubiri.
I beseech you, brethren, move from being an ordinary Adventist. Start being a remnant. That's why we shall be a preacher.
Tusiwe wahubiri wakati sisi hatumo kwenye injili hiyo.
Let's not be preachers while we ourselves are not in that gospel.
Sikiliza,
Listen.
katika siku hizi za mwisho Mungu atatumia masalio
In these last days, God will use remnants or those who are still remaining to be faithful to proclaim the three angels' message.
au wale waliobaki kuwa waaminifu kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Na ujumbe huu anasema utaleta urejeshwaji wa injili ya kweli
And this message, she says, shall bring the restoration of the true gospel in the entire world.
kwa ulimwengu wote, na hapo ndipo mwisho utakapokuja.
And that's where the end shall come.
Ujumbe wa marejeo
The message of the Advent that is preached by the remnants,
utakaohubiriwa na masalio watakuwa na injili ya milele ya amri 10, na huku wameshikilia mwongozo, maelekezo ya roho ya unabii.
they shall have the everlasting gospel. And there they obey the teaching of the spirit of prophecy.
Utaleta urejeshwaji
They shall bring the restoration
wa injili ya kweli.
of the true gospel.
Leo kuna injili nyingi zisizo za kweli, injili nyingi za ajabu
Today there are many gospels that are preached. Many, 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 many gospels.
kwa kweli, mpaka wao wenyewe wanakemeana.
You know, they even rebuke one another.
Sijui kama mliona wote, mko kwenye mtandao mliona
I don't know if you see what is happening.
aliyekuwa anatoa upako wa roho kwa mateke kareti,
The one that was giving the anointing by the karate.
anafanya hivi, akifanya hivi, watu wanaanguka, wamepokea roho.
They do things and people fall.
Injili hizo,
These are gospels.
injili ya watu kujaambiwa wanapokea roho.
You know, these funny kind of gospels.
Anapita anamwambia pu, sijui alikuwa amekula nini, niliona sikuelewa.
So all these are funny types of the gospels that are preached.
Yaani ana uwezo wa kutoa mashuzi kwa mkutano wote.
You know, so they do weird things.
Injili anapita, watu wanaanguka.
They call the gospel.
Injili,
You know, they call the gospel.
injili.
They call it the gospel.
Acha hizi injili za mafuta, hizi zimekuwa za kawaida sana.
Even the oil gospel. You know, these are for the ordinary people.
Lakini kuna injili za ajabu.
But there are weird gospels.
Lakini Biblia inasema masalio peke yake ndio watakaohubiri injili itakayoleta urejeshwaji wa injili ya kweli.
But the Bible says, only the remnants shall proclaim the gospel. That will bring the restoration of the true gospel.
Haleluya!
Hallelujah.
Injili ya kweli, injili ya kweli.
The gospel. The true gospel.
Hatuendi kujihusisha kupeleka injili za maparachichi.
We don't say to get involved to be with the gospel of avocados or something. No.
Injili ya kweli.
The true gospel.
Biblia inasema mwisho hauwezi kuja
The Bible says, the end may not come
mpaka injili ihubiriwe.
until the gospel is proclaimed.
Mathayo 24 mstari wa 14
Matthew 24:14.
anasema injili ya ulimwengu itakapohubiriwa,
He says, when the gospel shall be preached, the true gospel when it's preached, that's where the end shall come.
injili ya kweli itakapohubiriwa, ndipo mwisho utakapokuja. Hiyo ni Mathayo 24:14.
That's Matthew 24:14.
Dunia inasubiri
The world awaits
Kanisa la Waadventista wa Sabato wakubali kwamba wao ni masalio wa Bwana, waondoke kwenda kutangaza injili ya kweli itakayowaonya watu.
The Adventist Church to say yes, they are the remnants of God, to move and go preach the true gospel that shall warn people.
Yesu ndio arudi.
Then Jesus shall come.
Yesu ndio arudi.
Then Jesus shall come.
Maana ni katika uvumilivu wa Yesu.
Because it is in the perseverance of Jesus. He perseveres.
Anavumilia watu kusudi wafikiwe na injili.
He perseveres for the people, for them to be reached by the gospel.
Ni jukumu langu na jukumu lako mpendwa.
It is my responsibility, your responsibility to God.
Sikiliza nikwambie mchana wa leo.
Listen, let me tell you this afternoon.
Mungu ana watu kwa kila dhehebu.
God has a people in every denomination.
Ana watoto wake katika kila dhehebu.
He has his children in every denomination.
Lakini anasema ni kupitia masalio peke yake ndio wenye ujumbe wa injili ya kweli
But he says, it is through the remnants, only remnants, they have the true gospel
utakaoweza kurudisha ibada ya kweli,
that shall restore a true worship
kwa kuwaita watu wote watoke kwenye uasi na kuwaandaa kwa ajili ya marejeo.
by calling all people to come from rebellion and to prepare them for the advent.
Ni wewe na mimi,
It is you and me.
ni wewe na mimi kwenda kuambia watu.
It is you and me to go and tell people.
Na kama tukikaa kimya,
And if at all we keep quiet, if at all we keep quiet,
kama tukikaa kimya, Mungu anainua watu wengine.
God will lift up other people.
Mungu anainua watu wengine.
God will rise other people.
Mungu anainua watu wengine.
God will rise other people.
Sikiliza, katika Petro wa pili 3:9.
Listen. In the book of 2 Peter 3:9.
Petro wa pili 3:9.
2 Peter 3:9.
Biblia inasema hivi.
The Bible says, 2 Peter 3
Petro wa pili 3 mstari ule wa 9.
verse 9.
Biblia inasema hivi: Bwana hakawii kutimiza ahadi yake.
The Bible says, the Lord is not slack concerning his promise.
Bwana hakawii kutimiza ahadi yake
The Lord is not slack in concerning his promise,
kama wengine wanavyokudhani kukawia,
as some men count slackness,
bali huvumilia kwenu,
but is long-suffering.
maana hapendi mtu yoyote apotee,
But is long-suffering towards us, not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance.
bali wote wafikirie toba. Sasa katika hili mjumbe wa Mungu anaandika akisema,
Now in this, the messenger of God writes and she says,
sio mpango wa Mungu kwamba kuja kwa Kristo kukawie hivi
it's not God's plan that the coming of Jesus may delay this much.
na watu wake waendelee miaka mingi kuwa katika ulimwengu huu wa dhambi.
And that is, people may dwell in this sinful world for so many years.
Lakini kwa kadiri walivyokataa kuifanya kazi
But much as they deny to get into work
ambayo wamepangiwa,
that they've been assigned to do,
Mungu alitafuta kuinua wengine badala ya wale
God sought to lift others
ili waweze kufanya kazi hiyo.
so that they may do this particular job.
Na kwa rehema kwa ulimwengu,
And with mercy to the world,
Yesu anachelewa kurudi
Jesus delays coming
ili wadhambi wapate nafasi ya kusikia maonyo.
so that sinners may have time to listen to the warnings.
Pambano Kuu cha Kiingereza
The Great Controversy, the English book
cha 1888
of the year 1888, page 458.
ukurasa wa 458. Biblia inasema Bwana atakuja haraka kama wengine tusivyojua, lakini anachokisubiri ni wewe na mimi kuinuka kutangaza huo ujumbe.
The Bible says, the Lord shall come quickly, not in the way that we understand, but what he is waiting for is for you and me to rise up and proclaim the gospel.
Tusipotangaza, anatafuta tafuta watu wengine wainuke, na anapotafuta tafuta wengine wainuke, anakuwa mvumilivu kuvumilia wa dhambi
If we don't proclaim it, he is looking for other people to rise up. And as he looks for others to rise up, he becomes, he waits to bear with the sinful people, so that they may be ready to go and preach the good news.
kusudi hawa wawe tayari kwenda kuhubiri. Kwa maana hiyo tunamchelewesha Yesu.
For that reason, we delay Jesus.
Niliwaambia pale Manzese,
I told the people at Manzese,
kama kuna dalili unayofikiria imebaki,
if there is a sign that is still remaining,
kama sio hiyo moja tu ya Mathayo 24:14,
if not only the one of Matthew 24, listen,
sikiliza, utakuwa umechelewa.
you will be delayed.
Dhambi imeshafika kikomo cha mwisho.
Sin has come to the climax.
Sio lazima dhambi zitendeke hapa ndio uone.
Not only that sin should be done here for you to understand.
Pale Manzese niliwaambia wote mmeona
I told them at Manzese, you have seen all of you
dhambi ya Sodoma na Gomora, dhambi ya Nuhu wakati wa gharika, dhambi ambayo Mungu alisema ngoja Tuone hivi malaika mkijigeuza kama wanaume,
the sin of Sodom and Gomorrah, the sin of Noah during the flood, the sin that God said, Let's go and see. What if angels shall become like men?
hivi kweli watawavamia?
Will they attack you?
Mungu akatuma malaika wawili Sodoma, wakaonekana ni wanaume.
You know, there in Sodom went two angels. They were seen as men.
Wanaume wa Sodoma wakasema kwa Lutu, wanawake tunao kila siku, wapo tu, shida yetu leo ni wanaume wenzetu.
Men of Sodom said to Lot that we have our ladies every day. We have them every day. Our problem today is our fellow men.
Lutu mpaka anatoa nafasi kwamba jamani, nina mabinti wazuri hawajaguswa na mwanaume, chukueni.
Lot gives the chance. He says, see, I have daughters, they're beautiful. They are virgin.
Anasema kwani sisi tumekuja hapa kwamba hatuna wanawake?
Take them. He said, don't we have girls, you think?
Hitaji letu ni wanaume wenzetu.
Our problem is our fellow man.
Bwana akasema nimeona, siwezi kuvumilia.
And God said, I have sinned. I may not persevere.
Leo hiyo dhambi ipo haipo?
Isn't that the sin there today or not there?
Kama Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora kwa dhambi hiyo, leo wewe unakaa unasema bado tu.
If God distracted Sodom and Gomorrah for that reason, today you stand, you say we still have time.
Mwandishi mmoja aliandika anasema,
One writer wrote, he says,
kizazi hiki ni bora cha Nuhu,
you know, Noah's time was better than our time.
maana kinafanya dhambi inayomwambia Yesu njoo.
Because it commits sin that tells Jesus, come.
Na wengine waliandika kitabu kinasema God is not fair,
And others wrote a book saying, Mungu si mtenda haki.
maana kama aliangamiza Sodoma na Gomora, kwa nini leo hajaangamiza?
Because if he destroyed Sodom and Gomorrah, why doesn't he destroy the world today?
Sikiliza nikwambie mpendwa, mmeona kwenye mitandao hili liniuma sana.
Let me tell you, brethren, you have seen in the media, it hurts me.
Embu wakina mama nyosheni mikono mlioko hapa, mwenye watoto wa kiume wakubwa, wenye watoto wa kiume wakubwa, nyosha mikono.
May all ladies put up your hand. Ladies with adult
Mbarikiwe.
boys,
Hivi kweli mama na akili zake anaona kijana wake wa kiume na ndevu
may a mother see his boy, you know, a boy child or a young guy wearing a wedding gown, going to wed somebody, and then
amevaa shera ya kike anaenda kuolewa, halafu huyu mama anashika ua,
this mother, this woman carries a flower.
anamshika kijana wake,
He holds the son,
anampeleka kwa mwanaume akaolewe.
and he takes him to the man to go and be married.
Wakina mama wangapi mnaweza kufanya hivyo?
How many mothers may do that?
Maana ndio ulimwengu wa kisasa.
Because that's the contemporary world.
Upeleke kijana wako akaolewe, hamna.
There's no one here.
Inakwambia nini?
What does that tell you?
Kile kilichokuwa ni dhambi leo sio dhambi.
That which was sin, today is not sin anymore.
Na kwa dhambi hii tena bora wa Sodoma na Gomora, maana walienda usiku,
And for this sin, and to Sodom and Gomorrah, they went there at night.
lakini hawa ni mchana kweupe mbele ya kadamnasi
But these people are doing it today publicly
kwa jina la haki za binadamu, na watu wanashangilia.
in the name of human rights. And people make noises.
Alafu wewe unasema bado kuna dhambi nyingine, bado dalili za mwisho.
And you say there are still more signs of the end of time.
Biblia inasema dalili tuliyobaki nayo ni moja, na kanisa limeona saa imefika.
The Bible says only one sign is remaining. And the church has seen the time has come.
Haleluya! Kwamba sasa wale masalio saa imefika waamke na kwenda kutangaza.
That now the remnant, the time has come. They rise up and go preach.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninakuita wewe mwana masalio, Yesu anakuja upesi.
I call you the remnant. Jesus is coming soon.
Shika zamu yako, simama kwa utume ulioitiwa.
Take your charge. Stand in the mission you are called for.
Yesu anakuja, waambie watu.
Jesus is coming. Tell others.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndani ya miaka hii mitatu tunahitaji kuwe na mlipuko kwa kila kanisa, kwa kila mtaa, kwa kila kundi.
In these 3 years, we need to have the explosion of every church, every district, every plant.
Watu waambiwe Yesu anakuja.
People should be told Jesus is coming.
Mchana wa leo ni wasihi sana kwa neema ya Yesu.
I want to beseech you this afternoon.
Tunaenda
We are going to launch.
kuzindua mkakati wa injili katika conference yetu
We are launching this gospel strategy in our conference
ili iende mpaka huko makanisani
so that it may go to the local churches, to each and everyone.
kwa kila mtu. Huu hatuufanyi kama msukumo wa kwenda tu kikanisa.
We don't do it as a move to go just as a church.
Ni kila mmoja anafanya sehemu yake
Every one of us should do their part according to God.
kwa ajili ya Mungu. Kila mmoja aweze kuhusika.
May each one of us get involved.
Utahusikaje? Roho wa Mungu atakuongoza.
How shall you be involved? The Holy Spirit will guide you.
Wale ulio nao makazini, wale ulio nao kwenye biashara, wale ambao ni majirani zako, mabinti zako mnaokaa nao nyumbani, kuanzia wale uliowazaa, kila unayekutana naye, uwe unasafiri, wale walioko kwenye mitandao, kutana na watu huko huko.
Those that you have at your workplace, those that have in your business, those who are your neighbors, the daughters you stay with at home, from those that are your children, whoever you meet, maybe you are traveling, those that are in the social media, meet people where they are.
Haleluya.
Hallelujah.
Jihusishe huko.
Get involved there.
Ninaona kwenye group of professional business, saa haipiti mtu ametupia, nina biashara hii, nina biashara hii, nina biashara hii, lakini sijaona watu wakiwa busy kwenda kwenye Facebook, kwenye kurusha habari ya Yesu.
I see in a group of professional business, time should see, people should say, I have this business, I have this. But I have not seen people being busy. Go to the Facebook to post the things about Jesus.
Jihusishe.
Get involved.
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Tuhame kutoka kuwa watazamaji hadi kufanya kuwa wafuasi.
Let's move from being observers and to become the followers.
Haleluya.
Hallelujah.
Mchana wa leo nakusihi,
This afternoon I want to ask you,
kubali kuhusika,
accept to be involved.
kubali kujihusisha, maana Yesu anakuja.
Accept to involve yourself because Jesus is coming.
Ni wangapi wanasema Yesu tusaidie?
How many are saying, Jesus help us?
Tusiendelee kuwa Waadventista wa Sabato tu wa siku ya saba.
We may not just be Adventists of the seventh day.
Tunahitaji kuwa wahubiri wa masalio.
We want to be the preachers of the remnants.
Nyosha mkono. Nyosha mkono.
Put up your hand.
Bwana wabariki sana.
May the Lord bless you.
Bwana wabariki.
May the Lord bless you.
Bwana wabariki sana.
May the Lord bless you.
Asanteni.
Thank you.
Niko tayari kwa kuzindua.
I'm ready now for launching.